Kinga nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Ya DJ wetu sasa ile pepa yangu zile pepa mbili nimeacha pale chini. Ndugu yangu bana Nyerere. Zile pepa zangu mbili nimeacha pale chini. Security hapa kwa security tafadhali. Leo nataka leo sina haraka. Leo nataka niwaongeleshe tofauti ya Watanzania na Wakenya. Tuko na undugu lakini tuko na tofauti katika siasa, katika mapenzi, katika muziki, katika utamaduni. Sisi mandugu ila tuko tofauti. Kama juzi nimeona kitu imenishangaza sana. Security mnafanya kazi poa. Yaani mpaka kwa stage kuna security kinichekesha. Mjipige makofi tafadhali. Juzi nimeona juzi Diamond alikuwa na security, alafu ako mahali. Kitu kama hiyo haiwezi kufanyika Kenya. Huwezi chukua kofia msanii. Niliona kaka utajifanya uchukue sawa? Jifanye uchukue. Tulia kwanza, tulia. Kwani wewe unachukua ukweli? Niliona Diamond ako mahali anaenda hivi, anasema njoo, anaenda hivi, anasalamia watu. Alafu anamwangalia tu hivi akienda. Hata security pia anamwangalia hivi. Wote wanaangalia kofia inaenda ndio ile wanaangalia hivi. Diamond hapo. Onesimus, tafadhali kwa hisani yako tafutie ile kofia niletee kwenye room. Ushaelewa? Utu na utaratibu. Kenya. Kenya. Tuseme ati Khaligraph Jones. Atuni Khaligraph Jones ako na security anakuja hivi, ati hivi. Usinyanyase. Acha ujinga wewe. Acha ujinga. Nivalishe. Hapa kofia yake. Wasanii wa Kenya wapendi upumbavu. Unajua kuna tofauti mingi sana. Unaweza kiti pale. Unaweza kiti pale. Wapo kofia yake tafadhali. Leo nimefundishwa Kiswahili hapa leo. Nimefundishwa Kiswahili. Kitu kingine tuko na tofauti nimeziandikiwa hapa. Ni mkoa, wilaya, manispaa, sivyo? Nimeandikiwa hizo vitu zote chini. Ile tofauti nyingine pia tuko nayo kama wa Tanzania. Wa Tanzania nimeona rais wetu Mama Suluhu, wapi makofi ya Mama Suluhu tafadhali? Ni mama. Yaani akisema anatenda. Akisema anatenda. Mama akiamka ashike mikrofoni aseme hii inakuwa ni hivyo. Mimi nakwambia kule Kenya kuna wakati nilienda kuperform mbele ya president nikiwa chuo cha upili sekondari. Nimeandika hizo vitu. Sekondari, nimeenda sekondari. Nikaperform mbele ya president wetu alikuwa anaitwa Moi. Unakumbuka Moi? Nilienda nikachekesha Moi, ilikuwa drama festival, nikakuwa number 1 nationals. Tukapelekwa pale, tulikuwa mashule mingi. Moi akaamka, akafurahi, akasema, ule kijana amenichekesha, apewe 100,000. Akasema apewe 100,000. Sasa siasa ya Kenya si kama ya Tanzania. Rais akisema upewe pesa, sio rais ndiye anakupa. Kuna utaratibu. Ile pesa 100,000 ilitoka kwa Rais Moi ikaenda kwa makamu wa Rais Saitoti, ikatoka kwa Saitoti ikaenda kwa waziri wa elimu, ikatoka kwa waziri wa elimu ikaenda kwa mkuu wa elimu katika mkoa, ikatoka kwa mkuu wa mwalimu mkoa ikaenda mkuu wa elimu katika wilaya, ikaenda kwa mkuu wa elimu katika manispaa, ikakuja kwa headmaster Kisumu Boys, ikaenda kwa drama patron, ikakuja kwa class teacher, nikapewa 1,000. Nilienda kikatwa hivi Yake anapeana, anachukua yake anapeana. Ila Tanzania ukiambiwa ni 100,000 utaipata hivyo tu, haitaguswa hata kidogo, sivyo? So mko sawa sana. Kitu kingine pia tuko na tofauti ni siasa. Siasa ya Tanzania shwari, siasa ina heshima. Siasa za Kenya, siasa za Kenya nakwambia, sisi kule Kenya stima zinapotea. Tanzania pia stima zinapotea, ila Kenya stima ikipotea hivi tunaenda maandamano. Hata mimi nimekuwa maandamano juzi. Sasa tofauti ya maandamano yangu na ile ya Raila Odinga, Raila Odinga akienda maandamano anaanza asubuhi hadi jioni, yaani the whole day. Wanatuma polisi 5,000, lori za polisi 1,000, tear gas kama 10,000, yaani inakuwa the whole day. Mimi nikienda maandamano inakuwa dakika 2, natoka hivi na tear gas moja, pa shika huyo. Ila Tanzania sijaona hivi. Alafu mna utu sana, hata mkiongea wanasiasa wengi wanaheshima. Hata mwanasiasa Mtanzania akitukana mwenzake huwezi jua anamtukana. Unajua Wakenya wanasiasa wanatukana direct. Niseme nisiseme? Ni Wakenya sasa. Nitoboe nisitoboe? Huyu waziri wa fedha Mheshimiwa Pilipili ni mwizi. Mwizi ni mchawi. Wakenya wako hivi. Watanzania hawakutukani direct. Anasema mimi mbona nisimame hapa na najua sisi ni mandugu. Mheshimiwa Pilipili ni ndugu yangu na mimi ni ndugu ya Mheshimiwa Pilipili. Hakuna haja niseme ni mtu hana ubongo, ni mtu hajasoma. Anasema hakuna haja. Unaona watu nini? Inakuwa ni wanatumia akili sana. Ushaelewa? Alafu pia kitu kingine nimeona ile kitu wanatushindia Tanzania sana sana ni muziki. Hey, muziki umetuacha. But nimenotice muziki mnatushinda kwa sababu ya uandishi, ushairi. Ushasikia ngoma za Bongo? Tamu sana. Zimeandikwa zikaandikika. Unajua, nilikuwa na imagine kama ngoma ya Diamond na Zuchu. Umesikia maneno? Huwezi compare na love song ya Tanzania huwezi compare na ya Kenya. So nilikuwa na imagine Diamond ameketi chini, ako na Zuchu pale. Wanaandika ngoma pale. Zuchu, nataka tufanye ngoma moja shwari sana ya kali sana ya mapenzi ya. Sasa wewe utaanza, alafu Zuchu anaandika. Mimi nitaandika eti Amina, dua zimeitikiwa, ashtuti nije nikupe mali yako. Unaona anaandika, anachukua time yake, alafu Diamond anamwambia noma sana, alafu nitakujibu vipi? Fanya hivi, mwenzako nimezidiwa maututi nasubiri tiba yako. Unaona, wanachukua muda wao wanaandika. Hebu nipe ngoma, sikia ngoma.
Eti Amina, dua zimeitikiwa, hashtuti nije
Umesikia? Hawata ngoma yani.
Unanitaka
Ikianza ngoma ikianza, nikinipatia track ngoma ianza nikisema, alafu sasa niseme pale tunaingia madem, tunaingia madem, ndio? Sasa pale niseme leo ni siku kuna lebo ya kutwanga, madem watwanga, watwanga, si ndio? Alafu wewe useme badala ya kusimama waende down watwanga. Alafu nasifu dem maana anajua kutwanga. Alafu tuulize hao madem wainame ama wainuke, si ndio? Hawa madem wainame ama wainuke. Alafu tuseme wainame. Wainame. Hiyo ndio chorus. Chorus ni hao madem wainame ama wainuke. Wainame. Nipe track.
Magic Anger on the beat.
Sasa wainame. Amani tu. Sasa that is a love song by the way. Kama mjajua hiyo ni ngoma ya mapenzi. True story, it's a love song, yeah. Waliandika wakasema hawa wasichana wainuke ama wainame. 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 Wakaamua wainame bana. Ushaelewa? Ushaelewa? Noma sana. Noma sana. But leo tunaangalia tofauti ya Tanzania na Kenya. Na si tunaingilia Kenya sana. Ni ukweli tu kuanzia Tanzania. Kwa kwanza hapa makofi ya VVIP. Hapa makofi yao tafadhali. VVIP. VVIP inamaanisha nini, bro? Very VVIP, very very important people, person. Alafu nyuma yao ni VIP. Very important. Alafu nyuma VIP ni IP. Important. Alafu P, people. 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 Iko sawa. Iko sawa kabisa. Iko sawa. Naona vitu mnakunywa hapa zinaenda ikienda hivyo. Hizi bia tatu ni zako. Unajua kuna tofauti ya bia na wine na whisky na vodka. Ukikunywa bia utalewa tofauti na ule umekunywa wine. Atalewa tofauti na wale amekunywa haya. Naomba sisi sote tulete pesa moja kwa moja bila haraka. Leta pesa tafadhali. Toa ndugu. Leta pesa. Kaka mwenye ana soda pale. Ni ama ni pombe. Hata nimesema nilikuwa nafanya job gani? Asante sana. Asante. Unaweza kuwa na nyingine? Au makofi yake. So nilikuwa nasema bro, bro, bro. Ansaidie. Njoo kaka, njoo kaka. Njoo, njoo, njoo juu, njoo juu. Njoo tu hivi. Njoo. Wapi makofi yake? Asante. Ulikuwa unaleta hela. Iko wapi?
Hizi za huyu jamaa. Wapi hela yako? Asante. Uchumi Kenya mbaya. Tunaumia Kenya. Tunaumia vibaya sana. Tuko sawa. Hata mkinipatia hizi, hata si zangu, nitapelekea serikali. Asante. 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 Kaka, lakini kaka, mimi kaka umedress wapi wa kofia suti bana, suti bana. Ah, mimi Mjaluo bana, mimi Mjaluo naelewa fashion. Hii suti imetoka France. I can tell you, mimi najua. Long imetoka Germany. Eh? Tie imetoka England. Eh? Eh? Kiatu majengo. Chunga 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 mfupa, chunga mfupa. Wapo kofia yake tafadhali. Asante sana. Kwa hiyo uko sawa kabisa. Unaona tofauti ya Tanzania na Kenya? Kenya uperform upewe pesa na nani? Saa ngapi wapi? Utangoja, haijaifanyika tangu historia, tangu tupate independence. Hakuna msanii ashaipewa pesa. Yeah? Sasa unaonaga nyinyi mnapenda kupeana, you are giving. Sasa hata wasanii wenu pia unaona kama unanyang'anywa kofia, anaacha tu, yeye pia watu wanampea. Huku Tanzania watu wanaperform hivi, wanaperform, anatupa hivyo change. Ah, leta. We, hii ni jokes, ni comedy, sawa? Sijapenda venye ameidandia, nimeshtuka Amina. Bro, unaona? Unaona huyo amekunywa bia. Jichunge, jichunge. Bia ni nzuri, inakufanya unakuwa na furaha, lakini pia unashuku watu. Ndio hiyo, bia poa sana. Bia. Wewe unakunywa nini? Nini? Ah, hii mbaya, hii mbaya. Wewe unangoja kuona ukisimama. Unajua hii kunywa, unajua kuna zile pombe unaenda nyumbani, unaenda tu nyumbani vizuri tu. Unaenda tu nyumbani, unaenda nyumbani. Haina shida, unaenda tu nyumbani. Hadi ukifika uone mlango, hiyo pombe inakataa. Ushatembea kilomita kadhaa. Kuna pombe kama hiyo ukiona mlango, umekuja tu vizuri. Ukiona mlango sasa inaanza kukua shida. Pamoja na vita. Ah! Harambee! Mnanisikia? Ah? Kama mtaki mkae. Hatubembelezi mtu hapa. Si kura mlishapiga? Si mimi ndo mheshimiwa? Haya, shauri yenu. Umekuja hizo leo kuna zile maneno nimefundishwa leo na pilipili. Nimefundishwa wilaya. Kama leo nikipiga joke yangu ya Moi, nilikuwa kuna makamu wilaya ya kuna hiyo ingine ilikuwa gani nini? Oh, mnasema secondary ama chuo cha pili. Ni? Unasema shule ya upili. Unasema shule ya upili. Hiyo ingine ilikuwa gani? Of course primary. Primary shule. Primary ni kwa Kiswahili. Msingi. Shule ya msingi, shule ya upili. Sekondari. Alafu university. Chuo kikuu ya. Alafu pia nimeona hapa Tanzania leo tumeenda redio. Nimeona kila kitu kwa utaratibu Tanzania, kila mtu ako na utu. Hata ukiona ukitizama runinga, ukisikia redio, ushaona venye Wajaluo, mimi ni Mjaluo. Mimi natoka kwa kina Obama.
Na Raila Odinga, baba yangu akisikia redio, sisi tukisikia redio tunakuwa tumesikia. Wanasikia redio hivi. Ukikuja kwa nyumba yetu kule mashambani, babangu anasikia redio. Tulimuona Tanzania, unaketi tu hivi. Redio iko hapa. Alafu mama runinga iko pale. Alafu mnatazama tu. Ama redio mnaisikia, ama kama ni mpira mnaisikia tu. Kule Kenya kila kitu. Kwanza Wakenya wanapenda siasa. Babu yangu, my grandfather, anasikia redio hivi, anasikia redio. Alafu anaongelesha redio, anaongelesha redio. Weka news, weka habari ya jioni. DJ, kuna habari yote ya Raila. Wapi makofi ya DJ ako attachment? Piga makofi tafadhali DJ.
No G2G. Kenya government did not sign any contract.
Ngoja shikilia. Ah, wapi makofi yake bwana? Wewe mnoma sana. Wewe ni Raila.
Only the Ministry of Energy and Petroleum signed a deal with the state of
Sawa sawa sawa. Shikilia, shikilia. Wewe ni Raila. Wewe ni Raila. Hivi ndio my grandfather anasikia radio ya?
The deal as a G2G is the first red flag that points to mischief in this deal. I now know that the characterization of this deal as a G2G was meant to shield the three Kenyan companies from paying the 30% corporate tax.
Nasema asante sana. Umetoa hiyo nini wapi? Kwani ni Mjaluo nini? Wapi makofi ya DJ? Wewe ni Mjaluo nini? Ya? Baadaye nimeona hii kiti hapa nikafurahia. Inakaa kiti ya kiheshima sana. Hii ni kiti ya nani? Pilipili. Sije nikaketi kwa kiti cha rais. Niletee shida Tanzania. Ya? Inakaa kiti cha rais ama makamu. Lakini muona picha zake mama. Amepiga picha assurance. Picha rais, Mheshimiwa Rais Suluhu. Ana amepiga nini yake, luku yake, alafu picha zake official hata nimeziona kwa ukuta tu. Umeona Rais Ruto? Enda uangalie Google, sikudanganya. Ushaona ya Museveni wa Uganda? Angalia kwa Google, sikudanganya. Ni kweli sivyo? Official, wewe unazijua eh? Kila rais ako na official picture. Ya? Ya Obama ilikuwa ya? Ya Paul Kagame wa Rwanda ni, ya Ruto ni, ya Samia ni, ya Museveni ni. Wapi makofi ya rais wetu tafadhali. Haya, hani tena. Wewe ni ngoma ya rais. Hiyo ni ngoma gani umeimba? Umechanganya kidogo. Ni ngoma gani hiyo? Umesikia watu wanaenda tu nayo. Hebu weka ni ngoma gani? Oh, hii ni hani? Hii ni hani ya Zuchu. Kwani ni remix? Ni hani? Hani hiyo. Ha? Ha? Tajiri. Mimi nasikia tu hamtoboi tena. Wanasema nini? Wanasema hamtoboi tena. Ni ngoma siasa sivyo? Ni ha? Oh, ni mdosi Na hii mtindo imetoka watu wamevaa koti hivi alafu wanafanya hivi, inatoa hiyo ni gani? Ha? Miko? Misono? Misono. Hiyo mnavaa hivi. Lakini nyinyi wa Tanzania mko sawa kweli? Ni swali tu. Mko sawa kabisa? Hamna shida na hiyo. Manake imeshika kule nje. Uganda yote wanajua Tanzania ni hivyo tu. Kila mtu ni hapa. Inaitwa misono. Misono, lakini nyinyi kwa mitindo mko sawa. Kuleta tu mitindo mko sawa. Bro, wewe umevaa t-shirt ya Arsenal. Ndugu yangu, security tutoe huyu nje tafadhali. Kaka, tumtoe tumtupe nje huyu kijana. Tafadhali, hatutaki nini? Tuko na show ya furaha, hatutaki huzuni. Hii ni comedy show. Ama funga ama fanya hivi. Kama sio, wacha tukue watu wazuri, usimtupe security. Tufunge macho tumuombe. Baba, muonekanie. Ni Liverpool. Nimedhani ni Arsenal. Manchester eh? Manchester eh? Namaanisha Manchester City. Tanzania wana ndugu zetu, jirani zetu, mmetuonyesha maneno. Lakini kusema ukweli, utamaduni yenu, na mimi kila show napenda kusema hivi, nimjue si utani. Kila show najulikana hivyo. Mimi napenda Tanzania, utamaduni, lifestyle. Si kama mlitoa kwa Nyerere. Yaani kule Kenya ni vita mingi sana. Which pia tuko sawa nayo hivyo, si hatuna shida. Hata nini? Unajua saa hizi Tanzania music imepita Nigeria. Jipige makofi tafadhali. Yeah. Kuna Alikiba, Harmonize, Diamond. Diamond is the most followed African artist on YouTube with the most views. That's how they look at it. Wanaangalia ni nchi gani, msanii kutoka nchi gani ako na views ngapi, ndio wanasema hii nchi ndio iko juu. Unaelewa? Kwa sababu Alikiba, Harmonize na Diamond, yeah? Sasa Tanzania sasa imepita Nigeria. Ha! Umeona? Juu Diamond ako na sijui 9 million kwa YouTube. Burna Boy ako na 3. Ameshindwa mpaka na Zuchu. Ushaelewa? Alafu video za nini? Za Bongo. Quality. Quality. Yaani mnatumia hela. Mnatumia hela. Hebu mnisaidie na wasichana warembo kama wasaba hivi. Nawarudishia. Njoo mpenzi. Wapi tupige makofi tafadhali? Tupige makofi tafadhali. Nataka msichana anaweza kuwa mtu kama Zuchu ako wapi? Huyo anakaa mshai huyu. Wewe ni mshai. Yule pale. Mpenzi njoo. Ndio yule amevaa green, yule anaimba. Nitie huyo. Njoo, njoo mpenzi, njoo mpenzi, njoo. Shikilia DJ, shikilia DJ. Nisaidie na Zuchu nitakurudishia. Nisaidie na Zuchu. Haya, zima stima, security mlete. Njoo, njoo mpenzi, njoo. Huyu hapa, huyu mwenye ana point mwenzake, huyu alikuwa anaimba. Acha nichagulie Zuchu basi kama ni hivyo. Acha nichukulie Zuchu. Awe tulia wewe mwanaume. Mbona una acha kuniangalia, mimi natafuta mrembo. Huyu mwanaume ako tu. Tena Watanzania mna nguvu. Mrembo kweli bwana. Msichana na nguvu. Tupige makofi tafadhali. Unajua kuact? Kujifanya tu. Kwa kujifanya. Unajifanya tu. Hivyo tu. Unaweza? Hivi tu. Unajua kujifanya? Si uko na boyfriend, kuna wakati unajifanya unalia.
Asante sana. Haya. Sasa shika hiyo. Hata usijali, hata haina sound. So nilikuwa nawaambia Tanzania kwa sasa mko juu ya Afrika yote kwa sababu ya views za video zenu, quality za video zenu, quality ya maandishi vile tuliongea hapa, maandishi zenu ndio inafanya mko juu. Ushaona video za Diamond ama za Harmonize, ya? Huwezi compare na video za Uganda bana ama za Kenya. So hii ni video ya? Sawa. Haya, mimi ni Diamond ya. Haya, wapi hizo shades zako? Wewe ni Zuchu, hata unamfanana. Haya, hii ni video ya? Hapa ni performance. Sasa unakumbuka hii ni performance. I want you to watch a Tanzanian performance. And then I'll show you a Kenyan performance, okay? This excuse me. Waiter. Wapi yule waiter hapa? Wapi yule mtu ana waiter? Patie nini bia tatu. Alafu alipe. Bro, unaona bia? Ah, chunga. Look at the Tanzanian performance, yeah? Put your hands together, show some love, make some noise for the one and only wapi nduru zake, Diamond na Zuchu. DJ amelala. Shikilia, shikilia, shikilia. I want you to watch. Watch this performance. Look at the sensuality. Look at the romance. Look at the quality. Listen to the words, the movements, the dance. Yani bongo ina utamu, ya? What a performance. Shikilia, shikilia, shikilia. Wapi nuru shangwe zake Diamond na Zuchu? Hapa ni Wasafi Festival. Wacha ngoma ianze mwanzo. Sawa? Kama makofi. That is, yani hata ukitizama uko oh, no. Yani kuna venye anatembea, kuna venye anakuja, kuna venye anaimba, kuna venye amemshika hapa, unanipenda mimi. Now that is a love song, yeah? That is a love song. That's how you're supposed to perform. The way you walk, the way you point, the way you dance, yeah? Kidogo tunapenda, kidogo tu, kidogo tu tunaiwacha. Ushaelewa? Ushaelewa? Hiyo ni love song. Si kama Kenya, kumbuka Kenya. Put your hands together for Nameless from Kenya. Tupigie makofi tafadhali. Ah, barikiwe. Thank you very much. God bless you. Asante sana.
Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.